Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya bwana Juma Lokole amekuja kuandika hapa ujumbe baada ya Diamond kuwa amemnunulia mama yake cheni ya milioni 110.
Sawa sawa.
Milioni 110 si mchezo.
Pesa nyingi sana.
Si mchezo.
Pesa nyingi. Eh? Milioni kwamba hii ni zawadi ya mama. Milioni 110 unaweka, unalipa. Ile saa Diamond ilikuwa ni milioni ngapi? Milioni 97, milioni 74, milioni nishasahau sijui kwa milioni ngapi, milioni 174, milioni 74. Lakini mama pia amenunuliwa cheni ya milioni 100. Kwa hiyo unakuta ina madini hapo, maalmasi manini.
Yeah, OG.
Hizi alafu watu wanachokisahau huwa wanamcheka sana Diamond. Sio unaona vitu gani? Hizo ni asset.
Ni asset. Hata kesho akiwa na shida kuuza ni chapo.
Yaani thamani yake sio kwamba eti itashuka kiivo iporomoke kutoka kwenye milioni 100 mpaka uze milioni 10.
Na katika kuziuza hawauzii watu wa mtaa, anazipeleka kula alipo.
Eti yani anaenda Sonala, anaenda sehemu anauza sehemu husika. Sio unaenda kumuzia mshikaji, mwanangu na saa yangu hapo mwanangu. Kwa hiyo ukiwatafuta wale washikaji unajikuta mnunua kitu milioni 10 unakiuza 700,000, laki hivyo, yani hali inakuwa.
5,000.
Kwa hiyo yeye Diamond ananunua vile vitu, msimshukie labda kwamba eti ni ushamba, si pale kawekeza hela. Ipo siku hata mambo yatakaa yamegoma, anawapata hata kuviuza.
Lakini yeye mwenyewe alikataa. Mambo hayawezi kugoma kwake. Yaani kwa hatua aliyofika anasema mambo,
Ya aliofikia mambo hayawezi kuharibika, na ikitokea ameharibika yana vibaya sana.
lakini mwanangu anaharibika kweli.
Yaani yenyewe kuharibika. Wapo unajua matajiri kabisa hata katika historia walikuwepo na pesa nyingi, lakini ya zaidi ya Mondi.
Kuliko Mondi.
Kwa sababu sivyo unaona ana pesa.
Mondi kwanza sio tajiri. Ana pesa. Lakini sio tajiri.
Yeah. Sio tajiri.
Matajiri mwanangu hapo eti.
Matajiri wapo wengi sana. Wale ambao unaona magorofa ambao wanaifanya Dar es Salaam na kwa ya moto wanajenga magorofa. Wale wenye magorofa ya unaona kama hii Dar es Salaam imesimama alafu haya magorofa sio ya serikali, ni ya watu binafsi. Hawa washikaji hiyo li mtu sasa, hilo jamaa nitakuwa liogope sana hiyo.
Lile ni mtu sasa.
Linafanya shughuli la wapi? Halijulikani. Au unasema kwamba Mwanza pa moto, aliyefanya kwa ya moto ni nani? Aliyejenga ile magorofa makali marefu, huyo jamaa ana pesa, ni hatari. Jamani Arusha, si Arusha ni hatari sana si. Wale washikaji ambao wamejenga pale ikaonekana Arusha ni ya moto. Kwa sababu unajua nyumba nyingi za miji mingi ya Tanzania imejengwa na watu binafsi, sio serikali kama tunavyofahamu. Serikali kwa nchi nyingi unakuta matajiri wapo ambao wanajenga.
Kwa matajiri wapo. Kwa Diamond ana pesa.
Ana pesa ya
Lakini alisema kwamba hawezi kufilisika.
Yesu unajua anakuwa anaangalia
Akajiuliza.
anaangalia unajua hivi mimi pesa ninavyozipata hizi kweli fikia hatua mpaka nikose kabisa, yani hata milioni nikose kweli kabisa. Anaona haiwezekani hicho kitu. Ukaona kwa kumbe inawezekana kabisa.
Kumbe wapo. Shika shika pesa nyingi.
Mtu kaishiwa kabisa yani. Kwa hiyo unajikuta hapo yeye anawaza.
Juma Lokole bwana amekuja na kuandika kwamba kuzaa kuzuri bwana, asikwambie mtu. Wenye makasiriko sasa mlitumwa mtupe watoto.
Kwa hiyo watu ambao hawanunuliwi wazazi wao walitupa watoto. Hapana, ni nafasi tu yani kukoswa, unajua.
Hapo sasa kwamba kuzaa ni bahati. Unaweza ukazaa mtoto jambazi.
Na siku alikuwa anakuambia mama atakuja nikuue. Sasa unajikuta umezaa, yani unajua kuzaa na mtoto kukulea wewe mzazi ni vitu tofauti.
Bahati vitu vili tofauti.
Kwa hiyo unaweza kuzaa lakini kwani Juma Lokole mbona hatukuoni unamnunulia mzazi wako mzawadi? Kwa sababu kama wewe mwenyewe ni mtoto na ulizaliwa.
Umetoa mfano mzuri sana.
Kwa sababu Juma Lokole sio kama aliotupa watoto. Wewe mwana wewe upo hujatupwa. Mbona ununui vitu kwa mzazi? Kwa hiyo bana kusaidia mzazi sometimes kwa hakuna mtu asiyependa kusaidia ndugu zake, ila tu ni yule, je, nina uwezo wa kufanya hicho kitu? Watu wanamuona mwana afanye hivyo nao akasema mimi na mimi nifanye, nijaribu kuiga. Huwezi. Mwache afanye hivyo wewe kwa sababu ndo ana nafasi hiyo, ana nafasi hiyo.
Nafasi.
Unajikuta ni hela tu ambayo kaingiza hata ndani ya mwezi mmoja, sema mwezi mzima hela yote akaikusanya kwenye mambo yangu yote. Makodi ya kina Zuchu nimekata, sina kina nani, Lava Lava, Mbosso wote, show nimepiga nini zote, ile pesa mwezi huu nikamnunulia mama kitu fulani. Kwa hiyo Diamond hizo hesabu anaweza kuzifanya na akafanya kweli.
Huyu hapa anasema kwamba unaweza ukazaa malaya au bamedi. Kiukweli kabisa unaweza ukazaa na ukawa kama ukuzaa tu. We acha tu, ni mambo mengi, kuzaa sio kupata. Sasa kwamba kabisa huyu mwingine akaja akasema kwamba utasababisha watu waache kumeza P2 wakidhani watazaa kina Mondi, alafu waje washangae wanaleta kina Chikumbalanga.
Sio mbaya.
Hiyo mbaya.
Kikubwa tu mtoto yupo nini? Kwa sababu uwezo kwa sababu hata Mama Dangote pia ana Esma, lakini hatuonagi Esma anafanya hivyo kwa sababu Esma pia kipato chake hakiruhusu.
Wasa kwamba Mungu wangu, Juma, ukitoa maneno makali kama hayo, wafikirie watu unaojuana nao na wana shida kama hiyo ya kukosa watoto, wanaumia sana. Trust me, maneno yako ni makali sana. Lakini Juma Lokole amekuja na kusema shida ni kwa wale waliotupa.
Watoto.
Yaani maana yake sio kwamba ambao hawajapata watoto, waliozaa lakini wakatupa, au walio wana uwezo wa kupata mimba lakini wanacheza na pi.
Wakatupa watoto. Wanatumia madawa. Mama Dangote juzi kati nilimsikia alikuwa anasema kwamba hivi, mimi nimeteseka sana na mwanangu. Tulikuwa tunalala kwenye godoro chini miaka 4 kuanzia form 1 mpaka form 4. Nakuja kuandika kitabu cha historia ya maisha yangu mimi na mwanangu Diamond. Kwa hiyo mnaponiona sasa hivi mimi nakula na enjoy maisha hivi, nikotokea ni mbali sana.
Utakuja kuandika kitabu.
Atakuja andike kitabu wewe.
Kitauza. Unajua ni kitabu la Mondi.
Siku moja tu, yani alafu anaweka pale Mondi na mamake.
Ni jina kubwa hilo.
Siku nne tu imeshaisha. Vinaweza kuuzwa hata Amazon kabisa, sio Mtanzania kwenye library za Kwa hiyo anasema kwamba yeye ameteseka, na Mama Dangote alishauri akasema kwamba msitupe watoto kwa sababu eti mnapitia maisha magumu sana. Jitahidini tu kupambana nao hivyo hivyo, mjui kesho yenu. Muona yeye alitoa ushauri mzuri na alikuwa na Kushamte kwenye hiyo video ilikuwa imepostiwa na Kushamte Insta story ni siku zimepita hivi kama wiki hivi.
Ni funzo kubwa sana.
Kwamba yeye
Kwamba mateso aliyopitia ilikuwa ni angekuwa mzembe wa akili.
angesema kwamba mimi mtoto hapana, mimi kwa kweli nafanya hivi. Unajua kuna watu kwa mfano kuna kile kisa ambacho kilitokea kule Chato mkoani Geita, yule mama
Lakini sasa Mzee Abduli mbona anasema kwamba alimlea mpaka form 1? Ana maelezo yanapishana
yaani hayo ya familia ni kuyaacha tu. Mama anasema yeye aliteseka.
mwenyewe.
Tunachoamini kwamba aliteseka.
Mzee Abduli naye anasema mimi nililea mpaka form 1.
Japo kuna watu wanasema wanamkataa, wanamwambia sasa mama unasemaje kwamba uliteseka kulala kwenye godoro miaka 4 ndio useme kwamba uliteseka? Watu ambao hawana hata godoro, watu wanateseka kweli maisha.
Asi ndio maana yeye anasema vumilia.
Vumilia hizo shida, hizo ni za muda.
Hata kama yeye ameteseka miaka 4, kama umeteseka wewe miaka 10, kama umevumilia endelea, kwa sababu hujui kesho ya mtoto.
Endelea tu hiyo. Ni itakuwaje? Ni swala la muda tu. Ni swala la muda, mambo yanabadilika. Mama Dangote alivumilia mpaka leo hii tunaanza kumuona Diamond anafanya mambo makubwa kama haya, machini ya milioni 100, 110, yani kawaida sana, kwa sababu alivumilia na akaamini kwamba one day tutatoka kwenye hizi ziki, tutakuwa na faraja na sisi. Mwisho wa mateso ni faraja.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.